Leo ukilisi mkeka tena unashonwa kama kusukwa ushashuka.
Hiyo rangi umeweka mwenyewe?
Eh,
Ah, haya.
kumbe rangi utapata wapi na rangi utie mwenyewe.
Ah, kumbe unatia mwenyewe. Haya. Tunakuja huko huko bibi kwako. Odi.
Haya, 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 haya.
Odi.
Ah, karibu, karibu, karibu.
Odi tena.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Ah, hali nzuri.
Za masiku.
Ah, masiku mazuri tu.
Nakalia nini?
Stuli hii hapa.
Hebu ikae stuli. Jamani. Haya. Mtazamaji wa DTV, tumekuja kumtembelea bibi leo baada ya kuondoka ile majuzi kuja kwake, na lengo la kuja kwake ni kwa ajili tu ya kuja kumsapoti. Lakini tunashukuru Mungu, michango ya bibi yetu ijawa mingi sana. Ya michango aliyopata ni watu wawili tu wamemkumbuka, na mmoja alituma shilingi sijui 5,000 hivyo kwa ajili ya bibi yetu huyu. Lakini pia nawashukuru wale wote ambao wanaendelea kusapoti, wale wote ambao wanaendelea kusapoti watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Maisha ya bibi niliyaonesha mara ya kwanza hapa na nikawaambia jamani, bibi anahitaji msaada mwingi sana kutoka kwetu, lakini walioguswa na kunipa pesa kuniambia nimpelekee bibi hii hapa, hii shilingi 100,000 ya bibi nampa. Shika bibi hii.
Asante.
Hii ni 100,000. Watu wamenichangia wakaniambia nikuletee hapa, kwa nikaamua nikuletee.
Sawa.
Nitaka nikununulie vitu vyovyote, nikasema hapana, sitaki kukununulia, nikukabidhi mwenyewe, utajua utafanya matumizi gani.
Sawa.
Sawa eh? Vipi lakini mama anakwenda?
Poa. Ah, kama kawaida.
Nimekuta umekaa pale nje na rafiki yako eh? Ni rafiki yako, jirani yako, nani?
Nipo jirani yangu.
Jirani yako eh? Ah. Sawa. Haya, hakuna shida.
Hakuna shida, nashukuru.
Wajukuu wako kwa?
Ah, saa hizi yule mjukuu wangu kaenda shule.
Na mtoto wako?
Mtoto wangu kaenda kuangua nazi sasa hivi.
Ah, kaenda kwa nazi kwenye kazi yake.
Kwenye kazi yake.
Na ningemwahi kumbe ningepata hata madafu ningeenda naye. Si anataka paka madafu.
Si nazi wa watu.
Minauzia watu. Kwa anasimamia wakiwa
Kumbe. Kumbe mwenyewe si anamsimamia kisha kuangua
He. Kwa akiamua kwa akiangua ana nani pia.
anampa nazi au anampa hela. Kama ikimpa zaidi nazi anampa.
Ah. Zaidi anampaga nazi. Kwa anaangua, anafua mwenyewe.
Anamfulia mwenyewe, saa ingine anamwambia fua.
Kwa ina maana
Saa ingine anamwangulia tu kisha anamwachia.
ah.
Ila we mkwezi lazima unachukua nazi ikiwa mnazi miwili anachukua nazi kama maana kila nazi anachukua nazi tatu. Anachukua nazi sita.
Nazi sita. Ikiwa
Hivyo hivyo ikiwa minazi saa ingine saba au minne basi. Basi mwingine anakataa nazi zake anaenda kuuza ili mradi yeye anamlipa hela.
anamlipa hela. Kwa mara nyingi sana anapewa nazi au mara nyingi sana anapewa hela?
Mara nyingi sana anampewa nazi.
Anapewa nazi kuliko pesa.
Nazi mwenyewe anaenda kuuza.
Ah. Kwa ina maana hapa akiondoka unabaki peke yako.
Kiondoka tena nabaki nayumba.
Unayumba.
Peke yangu, hasa peke yangu sasa nayumba.
Sasa leo bibi unapika nini mchana?
Mchana nitapika ugali.
Na nini?
Ugali na kisamvu hivi au na tembele.
Ugali na kisamvu, matembele. Kisamvu unacho?
Kisamvu nacho wapi mpaka mtu muombe.
Na tembele?
Matembele vile vile mpaka naomba.
Unaomba? Ah, ila bibi wewe una swali.
Mie kusema kweli sitaki kuongopa, si swali.
Uswali? Kwa nini?
Asa utaona wanaswali vipi wenzio?
We uwezi yani. Ah, kuswali uwezi eh. Ah, hujawahi kujifunza.
Utawaonaje wenzako wanaswali vipi na we uswali?
Ah, sasa bibi, kwani yule mwanao hata wewe anakufanyia fanyia usafi chumbani? Kwa sababu ukiangalia hali ya chumbani huku haiko vizuri, mazingira nyumba ya ndani hayako vizuri. Kwani yule mwanao asiwe anafanya fanya usafi bibi?
Ndo nitamwambia ikirudi.
Eh?
Mm.
Ila bibi inabidi ujifunze kwa watu, watu wakufundishe kuswali.
Watu wakufundishe kuswali, unamwambia tu mtu hebu nifundishe watu wanaswali vipi, au yule jirani yako pale aswali.
Kwani ngoja, upofu ulikupata ukiwa tangu mdogo kabisa eh?
Toka mdogo natembea.
Huyu ali ina maana ulizaliwa nayo?
Ah,
Nimezaliwa vizuri.
Ah, ndio ulisema ulipata ugonjwa gani kukupa upofu?
Surua.
Surua, ndo kampa.
Naumwa surua
Surua ndo kampa nani?
ndo kanipa.
upofu.
Upofu.
Basi waambie watu wakufunze
Wakufundishe bibi kuswali swali, sawa
kwamba
Haya.
eh?
ukisimama unasoma hivi, una rukuu kwamba unainama, unaenda
Wanasimama wanasoma hivi.
Ndiyo, ndiyo.
unasujudi chini
Ili mradi tu iwe rahisi wewe kunani kuendelea kufanya ibada, sawa eh?
Sawa.
sababu umri unaenda bibi.
Ukifanya pia ibada Mungu anakufungulia sana milango ya riziki.
Ndiyo, nashukuru.
Sawa eh? Kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa unavikosa utakuwa unavipata. Sawa eh? Haya bwana, jamani, tulikuja kumuona bibi yetu huyu na hali ya humu ndani kama mnaiona bibi yetu anavyoishi. Hii ndo nyumba anaoishi bibi yetu, hii hapa. Ehe. Kama unaona huku ndo anapoishi bibi yetu huyu. Lakini tulionyesha mazingira mara ya kwanza tukasema bibi anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu. Msaada ulikuwa ni wa vitu vingi sana kwenye hii nyumba. Ukiangalia hii nyumba jinsi ilivyo, kwa hiyo mwenyewe unajua tu kabisa humu ndani kunahitajika nini. Kwa sababu najaribu kukuonesha mwenyewe ukaniambia Fabi, peleka kwa bibi kitu fulani itakuwa ni vizuri sana. Hiyo pesa michango ilichangwa, kwa hiyo nikaona nisikae nayo sana. Nikasema ngoja nimletee bibi yetu mradi tu haweze kama kufanya anafanya masuala ya chakula, anafanya masuala mengine, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nikaamua nimletee pesa yake mradi tu aendelee na masuala mengine. Bibi, ombi lako ni nini kwa watu wanaokutazama hapa?
Ombi langu nataka kama wanijengee nyumba, kama hivyo wananisaidia hela ya chakula.
Ile eneo ni lako eh?
Eneo langu.
Chumba hata kimoja, chumba kimoja tu wewe na sebule sina kutosha.
Hata ukinijengea viwili mimi ndo vizuri, maanake naweka hivyo kama hivi nakurupuka naenda najikwaa.
Unajikwaa.
Lakini vyombo kwingine na mimi na kwingine ingekuwa poa.
Si ndio hii chumba na sebule inakuwa ndio hicho chumba na sebule.
Kuna chumba na sebule kwa kuanzia ili walau watu
Sawa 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 sawa.
Yeye mwenyewe anajua vyumba viwili, si ndio hivyo chumba na sebule. Chumba na sebule ndio hivyo vyumba viwili bibi.
Sawa sawa, nashukuru.
Ndio vinakuwa vinasaidia zaidi sana.
Yaani nashukuru kweli kweli, nashukuru kama ikiwa hivyo.
Amina. Haya, hakuna shida. Mimi nilikuja kusalimia na nashukuru Mungu kama nimekukuta mzima wa afya.
Na mzima wa afya. Nashukuru na nyie.
Nimekamilisha ile jambo niliambiwa na watu nikuletee pesa, nimekuletea, nimekukabidhi.
Inshallah.
Basi insha Allah tutazidi kuwasiliana. Kwa yote atakayejitokeza kukusapoti kwa kitu chochote nitakujuza bibi yangu, sawa eh? Haya, sawa, hamna shida.
Nashukuru.
Haya, hakuna shida. Mtazamaji wa DTV, mimi naondoka sasa hapa, nimletea bibi mzigo wake kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia kwenye mambo mawili matatu, lakini mazingira humu ndani jamani ni mabaya mabaya sana. Tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport bibi yetu huyu, kwa sababu anayopitia hapa hayaelezeki. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kusupport watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Mimi ni Fabian Saka, until next time.